Mtazamaji, ni kwamba walimu wanaotoa mafunzo kwa watoto wanaoishi na ulemavu nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki za watoto hao walemavu zinaheshimiwa ipasavyo. Akizungumza kwenye sherehe za mahafala katika taasisi ya kitaifa ya elimu maalum KISE, Katibu Joseph Motari amesema kwamba watoto walemavu bado wana changamoto si haba, huku wakipata huduma duni kutoka kwa jamii. Katibu huyo aidha amesema kwamba serikali imetenga nafasi za walemavu kuhakikisha kwamba wanawakilishwa kikatiba.
This is getting to a new phase in assessment of children with special needs and disabilities, having been mandated to run HEAC centers in the country with an initial 10 regional assessment centers. More work has been cut out for KISE. This indicates a demand for more assessors and other officers to run the regional centers.
And now that you have been trained on this very, very special program, I want to request you that please, when you go out there as teachers, take care of our children who are with the disabilities. Quite a number of them have been hidden in houses. Embrace upon the parents to bring out the pupils or young fellows who are still being hidden in the houses.
Na Wakenya.